Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, namba 2, namba 3.
Umbea. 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 Umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini
Sudi.
Yes, tupo kwenye Road to Extra Unibash 2021. Zilikuwa zina tangu itangazwe kwa mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kama vile yani siku ziko mbali hivi, lakini huwezi amini, Mungu si Asumani. Jumamosi ni hii hapo, kesho hapo ndani ya Jangwani Sea Breeze. Siku zimefika jamani, yamebaki masaa machache mno kufika tukio kubwa kwa ajili ya vijana wa kisasa, wanafunzi wa vyuo. Nazungumzia Extra Unibash, chuo kikuu cha burudani. Na hii hapa, hii ni kwa ajili yako wewe hapo ndugu yangu, uko nyumbani unataka kukata ticket ya kuingia kwenye Extra Unibash 2021, basi hakikisha na download application ya Nilipe, kwani mule ndani utakuwa na uwezo wa kudownloadia, utakuwa na uwezo wa kufanya booking ya tiketi yako ukalipia fresh na ukatumiwa, alafu kesho unakuwa hausumbuani na mtu yoyote. Ukifika pale chubwi unazama zako ndani. Umeona bwana, naitwa Soudybrown, Mbea wa kimataifa, rais wa Wambea, na hizi ni vibe, hili ni vibe kuelekea Extra Unibash. Niko na Foby, niko na Mr. Kesho. Taarifa za kunyapia nyapia ni kwamba Foby ni moja kati ya wale artist zaidi ya 40 ambao watashare jukwaa moja kukupa wewe hapo burudani kwenye Extra Unibash 2021. Na Foby pia ameachia EP yake ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platforms. Umeona bana, na nimepata za kunyapia nyapia ni kwamba umeingia mkataba mzito sana na kampuni moja walioamua kuichukua EP yako. Taarifa hizo ni za kweli?
Za kweli.
Ngapi umechukua?
Nyingi sana. Nyingi, lakini mi sipendagi kuongea kiasi. Kuongeza sifuri au kupunguza sio mambo yangu.
Sawa sawa. Hivi mtu akitengeneza EP ni rahisi hivyo ikapata nani support ya namna hiyo? Mtu yote?
Hapana, hapana. Sio tu EP, hata album sio rahisi. Hata single sio rahisi, inabidi uwe na kahistoria fulani hivi. Au mimi nyimbo zangu nilituma mapema, lakini pia wanaangalia background yako, wanakuchunguza uandishi, melody na vitu mbalimbali. Hata performance za jukwaani mara nyingi wanaangalia. Yaani wanaangalia vitu vingi sana ili waweze kukupa mpunga, kukuamini. Yeah.
Kwa sio kila mtu anaweza kaachia EP.
Sio kila mtu.
Lakini siri ni nini yani mpaka kuwa na vitu vingi hivyo? Mpaka kuvikamilisha vyote ikachukuliwa.
Cha kwanza Mungu. Inabidi umuombe sana Mungu kwenye mambo yako. Maana unaweza ukawa unapanga list ya nyimbo nyingi lakini majambo yasitokee. Kwa hiyo cha kwanza Mungu, cha pili kuhakikisha kuwa na kazi kali.
Yeah.
Cha tatu ukiwa na nidhamu pia. Cha nne kujituma, cha tano uvumilivu.
Sawa sawa.
Hivyo.
Tena umenikumbusha kitu kimoja hivi. Nakumbuka back in the days kuna siku tulikuwa na Neili, simkumbuki mtu mwingine ambaye tulikuwa naye kama watu wawili watatu, akasema kwamba bana, I say nani Foby anamuomba Mungu sana, ana kitabu chake kimoja hicho,
Yeah. Kinaitwa Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia.
novena
Ya Mtakatifu Rita wa Kashia.
cha maombi hicho,
Yaani hicho nikikusalia wewe ukurupuki.
yani kina
Nikikusalia wewe, yani nikisali siku 9 kwa sababu ni siku 12. Siku 9 unasali kitu hichi.
kimoja.
Yaani kwa mfano Mtakatifu Rita wa Kashia nisaidie Sudi, nikimpigia simu apokee na ombi langu anikubalie. Kwa hiyo unasali hivyo siku 9 wa Kashia, alafu siku 3 zinakuwa za shukurani.
Mtakatifu Rita wa Kashia.
Ukisali hapo nikikupigia simu ukurupuki. Yeah.
Ulikipata wapi?
Kipo mi ni mtu wa Roman Catholic, lakini vitabu vipo kwenye maduka.
Huyu Mtakatifu Rita ni nani huyu?
Mtakatifu Rita ni watu wa dini. Ni mtu wa dini.
Okay.
Ni Mkristo.
Historia yake ama hauifahamu?
Sifahamu sana kuhusu historia yake. Kiukweli nisiwe muongo, lakini tu Niliambiwa hichi kitabu kinasaidia, nikawa nakitumia.
Nani alikupa hizo kodi?
Nakumbuka mara ya kwanza ni brother wangu, kwa sababu alikuwa anaona kama mambo yangu yanakuwa magumu sana hivi. Kwa hiyo akanambia, hebu tumia kitabu cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Japo tunaenda kanisani tunasali na nini, lakini ukitumia vile vitabu vinasaidia. Kwa hiyo nikaanza kukitumia na nikaona matokeo, alafu kinajibu mapema sana.
Ah, kwa mfano iliwahi kukufungulia nini?
Yeah. Iliwahi kunifungulia nilikuwa nadaiwa kodi. Nakumbuka nilikuwa nadaiwa kodi, nikawa afu siku zimeisha, niliambiwa unajua umepewa notice ile kwamba bana ikifika Jumamosi tusikuone. Unielewa? Kwa hiyo nikaanza inabidi uondoke.
Tusikuone, ondoka.
Kama hutaondoka mwenyewe basi tutakuja na serikali. Ogopa sana hicho kitu.
Aibu.
Aibu. Kwa hiyo nikawa nawaza.
Shemela hapa anakusikilizia, mzungu anaona oh oh.
Haelewi vizuri. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kukitumia kile kitabu. Bana nimekitumia, alafu ujue maajabu yake ni nini? Inavyokuja kile kitu unasahau kwamba hivi ni kweli hichi kitabu au hili jambo lilipangwa na Mungu ndio limetokea sasa hivi. Jinsi inavyotokea tokea. Kwa sababu mimi nilisali siku 9, siku 3 za shukurani. Nashangaa nimepata mchongo wa show. Pata mchongo wa show, alafu wa hela ambayo inazidi hata ile ya kodi. Nikaenda nikafanya, nikapata hela. Kwa hiyo baadaye nikakumbuka, lakini nilikuwa nadaiwa kodi na nilikuwa nasali kwamba yale ndo majibu. Nikajaribu tena kitu kingine, nikaona ndo hicho kitabu hatari, watu wakitafute.
Tiki tiki. Ah, ndio maana EP kama watu wanaishambulia sana hivi.
Si umeona mwenyewe pia inashambuliwa. Alafu yani kuna vitu vinatokea tokea hata uelewi yani. Mimi hata idea zangu za nyimbo si vitu fulani huwaga na muda mwingine nikishatoa ndo nakuwa hivi huyu ni mimi au nilifuataje idea?
Kumbe Mtakatifu Rita huyu.
Wakashia.
Bwana, unazisikia kodi hizo Mr. Kesho?
Nakitafuta hicho.
Mr. Kesho, wewe huwaga unatengaga muda kwa ajili ya maombi?
Naomba hii mimi naaminigi sana alfajiri. Alfajiri saa 11 pale ndio siku inapoenda kuanza. Kwa milango ya kheri yote inakuwa imefunguka na wale ambao wanarukaga na nyungo sijui wanavyosemaga wanakuwa muda ule washarudi, washatulia. Azana ishaaziniwa, yani ile ndio muda ambao watu wanajiandaa kwenda makazini, pale ndo napiga goti, naomba Mungu, naianza siku. Yes.
Sawa sawa. Au ndio maana wote ni watu wa Mungu, ndio maana mmetulia hapa. Unajua kwa sababu ya nini nasema hivyo?
Yeah.
Mara nyingi huaga ni kwa watu ambao hawafahamu, ndugu zetu kule majumbani na nini, mnaoangalia wazee wa Mbanga, ni kwamba kuwafanya wasanii waweze kukaa kama hivi kwenye interview moja, mara nyingine huaga ni kazi kubwa sana.
Yeah.
Au huaga haiwezekani kwa sababu ya kitu kimoja. Yaani unaweza kukuta mmoja yuko pale, bwana mimi pale siendi, mpaka atoke. Si ndio? Yule mpaka atoke, yule mpaka hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku huaga inakuwaga ngumu kuweka wasanii ambao mastaa ambao wanajipambania kwenye jukwaa moja kama hivi. Ipo huaga ni kwa nini?
Imani tu. Imani, lakini mimi kwa upande wangu sijawahi kuogopa hicho kitu kwenye maisha yangu. Yaani ukishasali, yani mimi nikishatoka humu nikishasali, yani nimeshamuomba Mungu, hata nikifa sasa hivi fresh, kwa sababu nimetoka kumuomba Mungu.
Yes.
Kwa hiyo siogopaji kitu chochote. Yeah. Sijui labda Mr. Kesho kama na yeye anaogopaga au vipi.
Eti.
Waga mimi hata nikiwa kwenye bodaboda waga lazima nisali. Yaani hiyo iko in spiritual, yani ndani ya nafsi yangu. Yaani hata nikitoka hivi lazima niombe kitu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani safari yangu ikaje kuwa noma, iende ikazae kitu, siwe tu bure. Kwa lazima tufanye hivyo kwa sababu dunia saa hizi bila tunafanya vitu vingi sana sote. So sometimes inabidi tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu pia yupo kwa ajili yetu.
Lakini za kunyapia nyapia ambazo mnazisikia zile uwaga ni kwa nini zaidi? Kitu gani uwaga kinasababisha hivyo?
Nafikiri ni uoga tu wa mtu mwenyewe binafsi. Uoga na kuwa na imani potofu kwamba labda unajua ukiwa mchawi lazima umuogope mtu mwingine pia, ukahisi kuwa na yeye anakufanyia, sio?
True. Mwenye anakufanyia sio.
Kama unafanya hayo mambo lazima uogope pia kwamba kuna mtu inawezekana nacho cha kwangu kina kama cha kwangu kinapumua zaidi au nini.
Yeah, true.
Kwa hiyo ukawa unaogopa. Yeah. Kwa ukifanya na wewe ndo lazima uogope, lakini kama ufanyi Hamna haja ya kuogopa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wengi ambao inatokeaga hivyo inatokana na hivyo kwamba kuhisiana.
Inatokana na hivyo.
Yeah.
Yaani ukiroga lazima uogope pia kurogeka.
Kwani uchawi upo kwenye nani? Kwenye mziki?
Upo.
Upo eh? Watu wanapigana ndulele.
Sema hata hivyo uchawi inawezekana kweli upo. Unafikiri inawezekana kweli upo kwa sababu kuna kipindi ujue unaweza kwa mfano mimi naona kama anarogwa na watu wengi sana, japokuwa yani na maombi yananisaidia, wakati mwingine najikwamua, yani Mungu anakuwa ananitoa kwenye ile mikiki mikiki.
Yes.
Lakini unaweza ukawa unapigwa juju na watu wengi sana, umeona? Kwa sababu ukiangalia tu vitu vya kawaida, ukijiangalia the way unavyofanya muziki, muziki wako jinsi ulivyo, nidhamu yako na watu na nini, lakini kwenye majambo fulani yani wewe lazima usahaulike yani.
Yeah.
Umeelewa? Yani unaweza ukawa lakini unasahaulika
Oho. Oho.
True.
sana yani, lakini huduma yako inahitajika na nini, lakini unasahaulika sana.
Just true. Just true.
Yani mtu ukikutana naye, wewe bana upo, afu goma lako bana wewe.
Where?
Lakini
Sasa wanashangaa vipi?
kwa hiyo hivyo vitu vipo sana. Mimi naamini vipo.
Kwa watu wanajibusti sana kumbe.
Unajidownload.
Wanajidownload. Yes. Kuna huku wanasema kwamba Mr. Kesho ndugu yetu ni muda mrefu sana hajapita huku na huku, yani kutu bless na mangoma na nini.
Yes, true. Yeah.
Inatokana na nini? Na hizo hizo na nini? Za kusahaulika hizo.
Hiyo wana
Mpaka unajisahau.
unasema next month. Kila post unasema next month. Hey, mpaka inakuwa next year sasa. Yeah, so sometime pia lakini ni ubize familia kidogo na mambo mengine nje ya music. Pia sometime budget zinabana kufanya machupa. Kwa hiyo hizo kinatoweka benchi. Si unajua sio wapambanaji tusema hatujakuwa labda blessed sehemu kusema tunafanya kazi na hichi na hichi. Kwa but this time around I hope tutaenda sawa. Tutakuwa na back to back kama chupa. Sababu stock yangu kidogo imenona sasa.
Oh. Okay.
Yes.
Unafanya kazi na Masauti nini?
Masauti is my family, yani actually fanya nao.
Unaona mpiga mchata kwenye nani kifua hapo.
Hizi zinakuaga tu, zinauzwa pia, wanauzaga. Wana hii brand pia wanauza na t-shirt, hoodie na vitu kibao. Yeah, so ni watu ambao wananisupport pia hata kwenye video Masauti ameparticipate kidogo kwa nafasi fulani. Na ni mtu ambaye pia audio nimerekodi kwenye studio zake. Yeah, na video pia imetoka si mbali na ofisini kwake. Ni partnership fulani hivi ya Jukia, Wajue Media na Masauti.
Sawa sawa.
Yes.
Hemu litambulishe dude, alafu tukirudi tunakuja kumaliza na Foby tukidiscuss zaidi, tukiichimba the mixtape ambayo ni mpya kutoka kwenye maganda yake.
Yeah. Yeah.
Bana, mimi kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Yaani hawa watu ni hatari. Sema tu ndo sijui game yetu ipoje, sijui.
No, it's fair. It's fair game. It's fair game. Game challenge.
Game challenge hatari sana. Ila kesho ndo tutaonyesha yani challenge mbele ya mashabiki pale ni kitu gani tuna uwezo nacho kukitoa, umeona kwenye issue nzima ya performance.
Yeah. Taonyesha. Yeah, true. True, true. Right. Yes.
Kwenye MM and I, what's your favorite song mule?
Mi ngoma zangu zote nazipenda.
Zote.
Zote ni favorite zangu kwa sababu nilipata shida pia kuzichagua. Niliweka makaratasi 20 kwa sababu nina ngoma nyingi sana ndani na mwakani nataka nitoe album. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwenye hii EP niachie ngoma gani. So nilikuwa inanipa shida sana. Najaribu kuwapa na watu pia wanashindwa. So nikaandika makaratasi ya nyimbo 20, nikazichanganya, nikayatupa, nilizookota ndio hizo nilizoziweka kwenye EP.
Nice.
Mwenyewe tu ulikuwa.
Mwenyewe mi bro sinaga watu.
Nice.
Mwenyewe tu.
Unaga watu ukimaanisha una washikaji.
Sijawahi kuwa na labda niseme management ambayo inaweza kuangalia ngoma gani itoke. Yeah, yani ni mimi mwenyewe, na ndio maana EP inaitwa MMI. Nikiangalia safari yangu tangu nilikotoka mpaka sasa hivi ni me, myself and I.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nilikuona wiki iliyopita ukilalamikia baadhi ya wasanii wenzako kuto kusupport kazi yako, nikaona ukatiririka pale na mkeka wa povu kwenye mitandao ya kijamii. Hata Mr. Kesho pia alipotezea.
Hamna. Yani kuna watu
No,
Eh?
ujue hamna.
Naomba nisikie hiyo vizuri.
hapana, sijapotezea, but
Hajapotezea.
Ulishare?
Hawezi kupotezea.
hatukuwa na contract kwa muda huo.
Yeah. Na hawezi kupotezea, mimi najua.
Yes.
Yaani kuna wanangu siwezi kuwalaumu kabisa. Kama Mr. Kesho, Yaani kuna wanangu mimi Kayumba asipoposti fresh. Yaani mimi kuna watu fresh tu.
Kwa nini?
Fresh yani ni wanangu yani. Yaani ni wanangu ambao yeah, yani kuna watu fresh.
Alafu asiposhare fresh. Sasa mbona ulitoa povu? Mbona una mind wengine alafu wanao wa mind?
Unajua mimi kuna wakati naweza nikafanya kitu lakini sio kwa ajili yangu. Ile posti hata kesho aichukue awe yeye, inamhusu.
Yeah. True.
Hii game inatakiwa ifike wakati tuende wote. Umenielewa? Japokuwa hauwezi kumforce mtu kitu, lakini ndio maana kulikuwa na Bwana Yesu ambaye alifanyeje? Aliwaokoa watu wote.
Aliokoa watu wote kwa ajili ya watu.
Yaani yeye alijitolea akamwaga damu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hata kwenye game kama hatokei mtu akuongea vile vitu kwa sababu ya watu unafiki na kuogopa kuongea, ndo haitokei. Unakuta kuna vitu butu tunaongea, lakini haya mambo bro, tukikaa studio tunaongelea uongo.
Tunaongea sana
Wasanii wanaongea, da, hatupeani support
Yeah.
tuna conversation kama hizo.
bana, hatuendi. Da, my brother wanataka wao tu, au kuna kitu fulani nini, hatuendi, umeelewa? Kwa
Mabrother gani hao wanaotaka wao tu?
hizo conversation zipo sana kwenye mastudio. Kwa hiyo mimi kwa nini waga na tweet ni kwa sababu nishajitolea. Bora mimi nionekane mbaya, nionekane sijui nini, lakini wengine waende fresh.
Sema sure.
Mimi hichi nachopata naridhika.
For sure brothers kwenye game hawana support na sisi.
Umenielewa?
Yaani game mimi na support.
Je, na wewe una support na wao?
Let's say ngoja game ina madaraja.
Tuna support sana.
Foby kweli ana support.
Kuna madaraja mimi nayaonaga sana kwenye music ambayo tumetengenezewa, yani kuna ile msanii mkubwa na msanii mdogo. Hiyo kitu ni mbaya. Kwa sababu gani nasema ni mbaya? Unakuta huyo msanii mkubwa ambao una appreciate, unakuta hata uwezo wake unaweza kuwa labda sio mkubwa sana, lakini ha appreciate hata kile unachokifanya, lakini wewe una appreciate zaidi anachokifanya, na unaweza ukawa una show love ile 100% kabisa, na yeye mwenyewe akawa unaona, lakini akachukulia poa, lakini angalii kwamba huyu ni generation ambayo kama naweza nikaiboost kesho inaweza nayo kaajiri watu wengi sana mtaani kupitia talent zetu.
Yeah, inabidi watu waongezeke kwenye game.
Inabidi tuongezeke, na ndio maana Nigeria wanatugap, wako wengi sana kwenye industry.
Safi. Ukizungumzia Nigeria, Burna Boy alikuwa na show yake. Umewaona amewachukua kina Omah Lay, Wizkid.
Yeah.
Tumewaona pale kina, yani wanawachukua watu kwenye yale maarena makubwa, lakini ile sio kwa sababu gani? Sio ili apate sifa, lakini yule Omah Lay ni Nigeria, kwa hiyo ina maana kuna kitu kinaongezeka pale Nigeria. Lakini huku bana, nani atamchukua Foby ampeleke hata wapi hapo akaperform, eh?
Uchawi.
Uchawi. Umeelewa? Kwa hiyo wanataka tu wa huku tubaki huku, wa huku wabaki huko na nini. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutweet na kuhusu support, mimi hata nisipopata support, ni sababu niliandika tena baadaye nikasema mimi kitu kizuri chochote na kisupport. Yaani mimi hata usiniposti, usinifanye nini, lakini mimi nikiona kazi yako kali, nikiona unafanya vitu vikubwa, I can take it and share on my page.
Sawa sawa.
Mimi kuna nyimbo nilitoaga
Nitakusupport. Yeah.
Wanasema no
nakumbuka hata sija kutumiaga.
Yeah.
Alipata, yani alidownload wherever aka share.
akashare.
Hey.
Yes.
Sawa sawa, na wewe ulishare, niliona uliweka post, uliweka wimbo wa Harmonize, sijui wa Diamond, wa Alikiba umewahi kupost, wa Rayvanny uliwahi kupost.
Yeah. Yaani ile hasa ile unajua mwanangu sana sana.
Na Rayvanny nasikia ni mwanao sana, jirani.
Sio jirani tu, ni mwanangu sana. Na tunaongea sana.
Lakini yeye huwaga pia na yeye ashare ngoma zako.
Ashei wala ashei na wala sio shida. Fresh tu.
Sasa mbona ulalamika kama freshi? Mbona ulitoa povu?
Ile unajua ile posti, ile sawa, ile posti ile ilikuwaje?
Mbona ulitoa povu?
Ile posti baada ya posti ya kwanza watu wakawa wanasema, wewe unaangalia upande bana, si unajua mashabiki.
Yeah.
Unaangalia, unapenda, unawaposti tu labda Konde Gang au unawaposti tu WCB au unawaposti sijui nani. Nikabidi nichukue zile kama evidence niwaoneshe kuwa sina upande wowote, namshabikia Kiba, namshabikia huyu.
Yeah.
Of course mimi ni mshabiki wa ngoma kali. Umenielewa? Sina tu kwamba huyu ndo sijui nani, lakini nilikuwa nataka niwaoneshe kwamba yani mashabiki mimi siwagawi watu. Umeona hii nishawahi kumposti Mondi, nishawahi kumposti Kiba, nishawahi kumposti Vani, nishawahi kumposti nani? Harmonize.
Yes.
Wote nishawahi kuwaposti kwenye peji zao wenyewe, mnasema mimi naangalia upande. So baadaye kweli kuna watu walinifuata DM ambao walinitukana pia. Wananifuata, mwanangu nimeona kweli bana ushawahi kumposti Konde bana, afu sio mara moja. Bana nishaona ushawahi kumposti Rayvanny, kwa hiyo ile nishaiweka sawa.
Sawa.
Wanasema no research no right to speak.
Yeah.
Mmewatuhumu, wanasema kwamba my brothers yani ile wanakaza sana. Mmefanya utafiti, umewahi wewe kukaa na msanii yeyote, let's say Alikiba ama Diamond ama Nandy ama nani, yani kumuuliza vipi, what's up? Au Chege, vipi Chege, what's up, mbona hivyo? Au umewahi kuwatumia kazi zako?
Unajua wakati kazi tunatuma sana.
Broadcast.
Sio broadcast, yani unatuma na unaomba kwamba bana Wakiachana kuna vitu vingi vinatoka nje.
Sio broadcast. Unamuomba, unaanza message.
Si kwamba si hawatupendi au hawasikilizi nyimbo zetu.
Wapenzi wao wanakuwa wanakuambia katika sasa eneo gani, yani kitandani au wapi?
Ah, hiyo sasa siwezi kujibia.
Katika maeneo gani?
Yoyote yale. Nishawahi kuambiwa bana, dai si mtu fulani bana, dai ni ngoma zako anazisikiliza sana, yani wewe usiogope na muziki wako mzuri, endelea kufanya nini.
Ah, basi nani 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 nani
Kuna wakati inabidi kama unataka kukata tamaa na nini, lakini inabidi tu upambane.
nani nani
Wengi tu, wengi.
nani? Mfano huyo ulioambiwa.
Nakwambia.
Niambie bwana. Nani ngoja nani? Ah, no, acha noma. Hebu niambie tu kinyemela.
Mr. Kesho.
Ah, niambie bwana, acha utani bwana.
Mr. Kesho.
Acha utani, niambie bwana.
Hivyo.
Eh?
Masuala panga, tuendelee mambo mengine.
Nimeanza kuelewa pengine inatokana na issues za yani hizo hizo sasa.
Mahusiano na dada.
Yani wewe au mahusiano hayo na hao kina dada.
Hamna.
Sasa umepita na ex unategemea nini?
Hamna. Hamna. Sasa hapo mwanzoni kwa mfano ndo ex.
Na wengine hawajuagi kutoa wengine hujua hawajuagi kuacha ujue.
Yaani kwa mfano hapo ndo ex labda sasa hapo mwanzoni ulikuwa una support nini? Alafu sio kwa sababu hiyo, hiyo nimetolea tu mfano, lakini sio kwamba eti hizo ndo sababu. Unajua wakati mwingine ni urafiki tu, sio kwamba mtu una date naye nini urafiki. Yaani unajua tunaenda tukiwa na marafiki. Mimi bro, unajua mimi ni mwandishi pia. Kwa hiyo nashinda ma studio na waandikia watu ngoma, umenielewa?
Ah, wewe uliambiwa na Hamisa basi. Wewe Hamisa si ulimwandikia ngoma?
Ah, hamna, hamna, sio yeye.
Wewe umeambiwa na Hamisa.
Mimi nimemwandikia Feza Kessy, nimemwandikia Hamisa, nimemwandikia Gigi, nimemwandikia si Selini, si umeelewa?
Lakini mademu, sikiliza, umesema hapo wadada hao, dada zao nini nini, si Hamisa.
Hamna, yani hamna, sio Hamisa.
Nani?
Hamisa sio.
Hamisa, sema ukweli. Alafu mbona umekaza na uso kabisa, yani hutaki kabisa yani ile.
Hamna, hamna, niko vizuri. Sio Hamisa.
Sema ukweli.
Mimi mademu niloandikia ni wengi, sio Hamisa kia.
Lakini Hamisa ndo tunafahamu kwamba ndo aliwahi kuwa.
Hamna.
Kwa kumbe Mondi Chibu anapenda nani eh?
Ah, hamna, huyo ndo sijawahi kujua kiukweli.
Ngoma zako ana bang nazo. Eh?
Sijawahi kujua.
Ah. Yaani unajua umekuja na story yani kwa utamu hivi yani sasa
Ila pia wanamuziki tunasikilizana.
Yaani kuhusu
eh?
Wanamuziki tunasikilizana.
Mnasikilizana.
afu sio hivyo tu.
Yeah, most of all.
Yaani bado kuna kitu kingine. Yaani umeona mimi nahangaika kutafuta idea.
Eh.
Mimi muziki yangu mara nyingi naanza from the scratch na producer. Siku hizi tu ngapi hizi ndo natumiwa beat. Lakini mimi napenda kuanza kwa mfano na C9 naenda pale bana gonga kinanda, naanza na chorus,
Yeah.
From scratch eh.
naanza na hivi tunatengeneza.
Eh.
Lakini hizo hizo nyimbo zetu ndo zinatumika kwenda kutengenezea nyimbo za watu wengine. Yaani kwenye hisia zangu mimi, ona mimi sitegemei kitanda niokoe.
Yes.
Hizo hizo ndo zinachukuliwa bana, nigongee beat kama hiyo au fanya kitu kama hicho, umeelewa?
Fanya kitu kama hicho. Zinaenda kutengeneza sounds.
Vinatokea vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, mna kitu gani cha kujivunia kwenye mziki lakini?
Vitu vingi. Vitu vingi.
Eh.
Kwenye mziki ukiangalia miaka 60 tu wapo ambao walikuwa wanafanya mziki, ma legend sasa hivi wamefariki, lakini wakina Remi, kina nani, umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo tunajivunia vitu vingi sana kwenye muziki kwa sababu kuna changes nyingi sana.
Eh.
Sasa hivi kuna platforms nyingi sana.
Ndio.
Yaani kwa mfano zamani walikuwa muziki ilikuwa ngumu sana kwa watu kuuza, hata recording ilikuwa ngumu tukipata story na mabrother zetu. Lakini hii miaka 60 sasa hivi ukiangalia tulikokuwepo na huko walikokuwepo hao mabrother, hauwezi amini tumepiga gap kubwa sana. Yeah, kwa hiyo tunajivunia vitu vingi. Alafu kwa mfano mimi ndo najivunia zaidi kwa sababu mimi baba yangu alizaliwa siku hiyo.
Ya uhuru.
Yaani tunapata uhuru na baba yangu anazaliwa. Kwa hiyo jana alikuwa anasherehekea.
Ah, ndio maana niliona ile unampa keki na nini.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo na feel proud sana.
Mshua kaja daa sio?
Mshua nilimleta Dar muda mrefu sana. Baada tu ya kuanza kupata matatizo yale na nini, nipo naye.
Okay. Lakini sasa hizi yuko poa.
Angalau anaendelea vizuri.
Utampa pole sana, mwambie bwana Mbeya Soudy Brown anakupa hai na anakuombea.
Shukuru. Nafikiri anaangalia.
Bwana
Napenda sana muziki.
Sure, atakuwa anaona.
Mshua tunakuombea sana, afya yako itengamae zaidi na zaidi, uwe fresh fiti, au sio? 60 za uhuru wa Tanganyika kwako wewe zina maana gani?
60 za uhuru, kwangu mimi kwanza uhuru, kusema uhuru ni uhuru. Baada ya kipindi cha nyuma kama ilivyosema Foby kidogo, hata vyombo vya habari nadhani zilikuwa chache, radio zilikuwa chache, studios na vitu vingine. Ila pia kikubwa ni miundombinu ya barabara. Saizi mi natumia kwenda Morogoro kwa bi mkubwa masaa 3 saizi.
Mpaka 3:30 uko home fresh yani kabisa. Unaweza kuambia pikeni nakuja na mboga. Si unajua zile? Ukaishi. Kwa hiyo saizi barabara yani zimekuwa, usafiri umekuwa easy.
Ndio.
Zamani kwenda tu hata Bagamoyo ilikuwa yani inapita kwanza gari moja mpaka ikisha imefika huko ndo moja inaanza huko nayo inakuja hivi mjini. Kwa hiyo yani saizi vitu vingi pia vimekuwa fresh, kuna simu na nini na vitu hivyo. Kwa hiyo tumeenda mbele zaidi, pia tuko katika uchumi wa kati, tulisikia hapa katikati.
Kati.
Kwa hiyo nadhani tumeingia kwenye system.
Sawa sawa.
Yes, kwa naona pia mimi sisherehekei peke yangu, kama taifa.
Tunasherekea wote kwa pamoja.
Tunasherehekea wote ya. Sababu kila mtu ana story yake unajua katika dunia na zote hazifanani.
Miaka 60 ya uhuru.
Kwa kila mtu ana enjoy.
Yeah, miaka 60 kabisa, miaka 60 ya uhuru wa Mbeya nayo tuko umo umo ndani pia.
Yes.
Kweli, kweli.
Kusema ukweli,
Hakukuwa na wambea.
Mpo
Hakukuwa na wambea.
wanyapiaji kwenye entertainment industry.
na mmetuburudisha.
Kweli.
Unapofanikiwa muziki wa kizazi kipya na wa Mbeya umo umo na wenyewe sisi tunapita na nyie vizuri tu.
Kuna mengi tu hatuyajui.
Mnayajua na kiukweli kabisa sisi wa Mbeya yani tunategemeana sana na nyinyi hapo, muwe wakubwa mfanye vitu vingi ili na sisi tupate minyapio nyapio na kuweza kumfikishia mtazamaji wa Wazee wa Mbanga ya Clouds TV kila siku ya Ijumaa.
Tunayajua. Kweli. Kweli.
Na in case if you don't know, mzee baba, hii ni TV show namba 1 ya burudani.
Nakubali. Hiyo mimi nafahamu.
Yeah, kwa kila usiku wa Ijumaa.
Najua.
Yes, na kesho washikaji zetu tunakutana kwenye Extra Unibash 2021, chuo kikuu cha burudani, kipande cha Jangwani Sea Breeze. Tafuta tiketi yako mapema kupitia Nilipe application. Download kwenye App Store, download pia kwenye Play Store. Hakikisha unanunua tiketi yako mapema ili ukifika pale unachanja unazama ndani, au sio?
Yeah.
Cha mwisho kesho, maandalizi yakoje kwa upande wa Foby, kwa upande wa Mr.
Kesho.
Kesho?
Yeah.
Kesho pale mnaenda kufanya nini kwenye jukwaa la Extra Unibash?
Kwanza kabisa ni kuwa surprise watu. Je, mimi Dar es Salaam sijaonekana kuwa na performance nyingi. Ukiachana na Mapiano Holiday, sijafanya show kubwa tuseme Dar es Salaam. So I hope naenda kufanya performance ya Mona Lisa kwa mara ya kwanza na nitakuwa na surprise pia dancers na vitu vingine. So tutafanya kitu kizuri. Nitafurahi sana kuona watu wa Dar es Salaam kwa sababu it's my first time pia.
Hiyo unayoona hapo ndo 3D ya itakapokuwa.
Noma sana.
Wameisha, itakuwa noma sana.
Noma sana. Noma sana.
Noma sana.
Yes, na taarifa tu ni kwamba kutakuwapo kuna utaratibu wa wasanii kuondokea Clouds kuelekea Jangwani Sea Breeze pale kwa pamoja.
Yeah.
Oyo.
Kwa upande wa Foby,
Safi sana.
Mimi watu waje tu.
watu waje.
Mimi sinaga mambo mengi.
Mautundu mengi nini? Ya kiulaya Ulaya.
Wataona tu pale.
Bwana, utashuhudia kwa mara ya kwanza performance ya ngoma kutoka kwenye EP ya MMNI, EP mpya kabisa ya mzee baba hapa Foby.
Myself and I.
Yes, tunakutana Extra Unibash Jangwani Sea Breeze. Naitwa Soudybrown, mbea wa kimataifa, mshindi wa mchongo pesa, mkwanja unakujia huko huko uliko. Bye bye.